Waondoe wote.
Serikali imehimizwa kufanyia mabadiliko mfuko wa fedha za wanawake na vijana ili kufanikisha fedha hizo kuwasaidia Wakenya wengi wanaokabiliwa na umaskini. Kulingana na mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya, idadi ya Wakenya wasio na ajira inaendelea kuongezeka, akisema hali hii inafaa kurekebishwa na kuwaanzishia biashara ndogo ndogo Wakenya wasio na ajira.
Tuna pesa yetu mfukoni. You came even earlier. Na wakati wa Mungu ndio wakati bora, lakini tunaomba ya kwamba tukupatie miaka mingi ili
Na si ndio? Sawa, hizi zote mimi nachukua leo. Sasa market imesha. Jambo la muhimu sana ambalo limefanya nikafikiria ya kuja na huu mradi ya kusupport hawa mama ni kwa sababu the rate at which hawa mama walikuwa na apply bursary imefika mahali imekuwa unbearable. Unapata ya kwamba wamama ambao wanakuja ku apply bursary inakuwa karibu zaidi ya 10,000 na kitu kwenda mbele, na hao wote they are needy cases ambazo hata ukiwezi wacha mwingine ukawacha mwingine. Na nikaangalia hivyo, tukaendelea na hii, hatutakuwa na development infrastructure kujenga the way tunataka tutengeneze classes zetu.
Kwa ujuzi wa kutengeneza mikeka. Sasa mimi kama mlemavu nimeshajifunza, nimejua vile wanaweza tengeneza mkeka na sitakuwa sasa na shida mahali nimekaa, sitakuwa na wasiwasi ati mara mambo na kutafuta kukaa nikiombaomba pesa. Sasa nimekuwa na skini yangu mimi mwenyewe nitakuwa natumia kwa akili yangu.
Na tukirejelea taarifa ya hapo awali kuhusiana na kushuka